Mtoto wako mchanga amegoma kuweza kunyonya ziwa moja, labda inawezekana ni ziwa la upande wa kushoto au ziwa la upande wa kulia, lakini anapendelea sana kuweza kunyonya ziwa la upande mmoja, inawezekana labda kushoto au kulia. Na unajiuliza maswali, kwa nini amegoma kuweza kunyonya ziwa moja? Kama ulikuwa unajiuliza swali hilo, karibu kwenye somo tujifunze pamoja siku ya leo. Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembea channel yangu, unaweza kusubscribe hapo chini ili uendelee kujifunza kuhusiana na afya mama mjamzito, lakini vile vile na mtoto mchanga. Mmoja mfuatiliaji wangu anaitwa Even anasema kwamba Dr. Samani, mimi mtoto kagoma kunyonya ziwa moja siku ya tatu leo, ni mfanyaje? Inawezekana na wewe imeweza kukutokea au huwa inakutokea katika maisha yako ya unyonyeshaji wa watoto wako. Unakuta watoto hawapendelei kunyonya ziwa moja na unajiuliza maswali, ufanye nini? Mtoto ana shida au wewe ndio una shida? Sasa jibu ni hali ya kawaida, wala hakuna shida. Kuna mambo mbalimbali yanaweza kapelekea mtoto kuweza kupendelea ziwa moja na kuweza kunyonya ziwa moja badala ya maziwa yote mawili. Kwa hiyo unamkuta mtoto anapenda kunyonya ziwa la upande mmoja au chuchu ya upande mmoja na hataki. Ukimpa ziwa la upande mwingine ambao hawataki, unakuta anakaa muda mfupi afu baadaye anarudi tena kwenye ziwa lile la mwanzo, au unakuta hanyonyi ile inavyotakiwa. Sasa basi, kuna mambo mbalimbali yanaweza kapelekea hivyo ambayo ni mambo ya kawaida. Jambo la kwanza kabisa ni ukalishaji wa mtoto au ushikizaji wa mtoto. Kuna baadhi ya kina mama anakuwa comfortable zaidi akimweka mtoto upande fulani wa ziwa au upande fulani wa mwili wake. Labda unakuta huyu mama anamshikiza vizuri sana kwenye chuchu au ziwa la upande wa kushoto. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta ananyonyesha vizuri sana na mtoto anakaa vizuri, ananyonya vizuri. Ikija upande wa ziwa la kulia au chuchu ya kulia, mtoto anashindwa kukaa vizuri au mama anashindwa kumkalisha vizuri na anakuwa hayuko comfortable. Kwa matokeo yake ni kwamba kwa sababu yeye mama anapendelea sana kuweza kutumia upande wa kushoto, ile let down reflex ambayo inatokea mwilini inaenda zaidi upande wa ziwa la kushoto, na mwisho wa siku ziwa la kushoto litaanza kutengeneza maziwa mengi zaidi kwa wingi kuliko ziwa la kulia. Kwa mwisho wa siku mtoto atakapoenda kwenye lile ziwa la upande wa kulia ambako huwa mnyonyeshi mara kwa mara kwa sababu labda unakosa ile comfortability, mwisho wa siku anakuta maziwa kwanza yanatoka kidogo, lakini yanatoka kwa uchache sana, lakini kuliko upande ule wa kushoto ambao ulikuwa unamweka. Kama ni upande wa kulia labda unatoa maziwa mengi, utakuta akienda huko ananyonya haraka na anashiba kwa sababu maziwa yanatoka kwanza haraka, lakini vile vile yanatoka mengi. Kwa hiyo mtoto atakuwa anapendelea huo upande, na mwisho wa siku anakalili kabisa kwamba upande fulani ndio una maziwa mengi, haswa mtoto kama ameshaanza kuwa mkubwa, labda miezi kadhaa na miezi 12 au ana mwaka mmoja na nusu, anaanza kujua kabisa kwamba ziwa fulani ndio linatoa maziwa haraka. Kwa hiyo utakuta kunyonyea ule upande, na mwisho wa siku utakuta hata maziwa yana tofauti. Utakuta lile ziwa ambalo linatoa maziwa machache linakuwa dogo, halijai sana, lakini vile vile lile ziwa ambalo linatoa maziwa ya kutosha linajaa na linakuwa kubwa. Unaona kuna utofauti. Kwa hiyo hiyo inawezekana ni mojawapo ya sababu ya kwamba wewe unashindwa kumkalisha mtoto ule upande ambao unakuwa uko uncomfortable. Lakini vile vile sababu nyingine ni kwamba inawezekana chuchu zinatofautiana. Inawezekana labda chuchu ya upande ambako mtoto anapendelea imekaa vizuri, lakini chuchu ya upande ambako mtoto apendelea labda iko flat sana au ina shida, mtoto anashindwa kushika vizuri, kwa mwisho wa siku anashindwa kunyonya vizuri na anapendelea kutumia ile chuchu nyingine ambayo amekwisha tayari kuizoea na umemzoesha. Lakini vile vile sababu nyingine inawezekana baadhi ya kina mama wanasema kwamba kuna baadhi ya matiti yanatoa maziwa ambayo ni machachu. Yaani ukionja maziwa ambayo ya titi fulani ambayo mtoto anapendelea sana, linatoa maziwa ambayo ni matamu, yana ladha nzuri. Lakini ukionja maziwa ambayo yanatoka kwenye ziwa ambalo mtoto hapendelei, unakuta kuna hali fulani ya uchungu au ya uchachu. Kwa hiyo watoto wale unakuta ukimweka kwenye ile ziwa ambalo ni chachu hapendi kulinyonya, na ukimweka kwenye pande ambao unatoa maziwa ambayo ni matamu, mtoto anapenda kuweza kuyanyonya. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida kwa mwanadamu kuweza kuzoea ladha tamu. Ndio maana tunashauri kwamba mtoto ambaye yuko chini ya mwaka mmoja usimzoeshe sana sukari, kwa sababu atakapoendelea kukua atakuwa anapendelea sana kuweza kutumia sukari. Kama umemwekeaga sana chumvi, atakuwa anapenda sana kuweza kutumia chumvi ambazo zina madhara kiafya kwenye afya yake ya baadaye. Kwa hiyo ni vyema kuhakikisha kwamba ni kitu cha kawaida kwamba mtoto anaweza kapendelea upande ambao ni mtamu zaidi kuliko upande ambao umekuwa ni mchachu. Na vile vile kuna sababu nyingine kama mfano kama hizo chuchu. Lakini vile vile sababu nyingine ni kwamba kuna baadhi ya matiti yanazalisha maziwa mengi kama nilivyosema mara kwanza, na maziwa yake yana flow haraka, kwa maana kwamba yanatoka haraka. Kwa hiyo akivuta anavuta kwa urahisi, yanakuja haraka, anapata lishe yake iliyo bora na mwisho wa siku anashiba. Lakini ukimpeleka kwenye chuchu ambayo haitoi maziwa labda haraka, lakini vile vile hanyonyi kwa haraka, yanatoka kidogo kidogo, mtoto anakuwa hapendelei. Ndio maana mtoto ukimzoesha maziwa ya kopo anakuwa mvivu kuweza kunyonya. Kwa hiyo ina maana kama amezoea upande fulani wa ziwa kwamba akivuta maziwa yanatoka kwanza haraka, yanatoka mengi. Ukimpeleka kwenye chuchu ambayo anavuta maziwa yanatoka kidogo kidogo kama matone, hayatoki mengi, anakuwa mvivu, lakini vile vile anapendelea lile chuchu ambalo au ziwa ambalo linatoa Kwa wingi. Kwa hiyo kwa huyu mwenzetu kama alivyosema Evan, ukikutana na changamoto kama hii, unaweza ukaendelea kumzoezesha kwenye ile chuchu au ziwa ambalo linatoa maziwa machache au ambalo amekuwa halipendi mara kwa mara. Lakini vile vile inategemea na labda kuna baadhi ya kina mama wanakuta alijifungua kwa upasuaji, akawa labda anapenda kulalia upande labda wa kushoto au upande wa kulia. Kwa hiyo akawa amemzoesha mtoto ziwa moja. Kwa hiyo lile ziwa moja mtoto akalizoea kwa jinsi lilivyo, ladha yake na chuchu yake ilivyo, upande mwingine akawa hajazoea. Kwa hiyo baadaye mama anakuta labda kile kidonda kimeweza kupona, ameanza sasa labda kuweza kukaa vizuri, anamnyonyesha pande zote mbili, mtoto anakuwa anapendelea upande mmoja. Kwa hiyo inawezekana kuna sababu mbalimbali ambazo wewe mwenyewe umezitengeneza au mtoto anaiona kutoka kwenye yale maziwa ambayo yanatoka, kwamba labda yanatoka machache au ni machachu au maziwa yenyewe yanatoka labda ni matone tu au ukaaji wake ni mbaya, au vile vile inawezekana ile chuchu labda ni pana sana au ni kubwa, kwa maana kwamba pia ni flat, kwa hiyo anashindwa kuishika vizuri. Mwisho wa siku mtoto anakuwa anapendelea kutumia kuweza kutumia chuchu moja au ziwa la upande moja kuweza kunyonya. Kwa hiyo kama alivyosema Evan hapa kwamba mfanyaje, mimi naweza nikashauri kwamba unaweza ukaendelea tu kumnyonyesha ziwa la upande mmoja, kwa sababu kama ziwa la upande mmoja linatoa maziwa ya kutosha, mara nyingi yanaweza yakamtosheleza mwanao. Japokuwa unaweza kaendelea kumzoesha na lile ziwa lingine, na hiyo sio tatizo, lakini vile vile ukamzoesha na lile ziwa nyingine, kwa sababu unaponyonyesha kwamba kwanza inakujengea kiafya mwenyewe kwenye yale matiti, inaepusha uwezekano wa kupata saratani ya matiti. Kwa hiyo ni vyema kumnyonyesha maziwa yote mawili. Lakini sasa kama unaona kwamba hapendelei kabisa na hataki, unaweza ukaendelea na hilo ziwa moja, lakini lile lingine labda ukakamua, ukaweka kwenye chombo, ukawa unamnywesha, lakini vile vile akaendelea na lile ziwa moja au chuchu moja, na mwisho wa siku akawa anashiba. Baadhi ya kina mama wamekuwa wakinyonyeshea chuchu moja peke yake au ziwa moja, na watoto wao wanashiba vizuri bila kuwa na shida yoyote. Kikubwa ni vyema kuhakikisha kwamba unapata lishe ambayo itakuimarisha kuwa na maziwa mengi ya kumtosheleza mwanao. Mboga za majani kama tulivyosema, kuna unga wa mbegu za maboga, unga wa pilipili manga ambao unaweza ukaupata na ukautumia, na mwisho wa siku ukawa unapata maziwa ya kutosha. Sasa kama wewe unahitaji unga wa mbegu za maboga na unajiuliza maswali utapata wapi, unaweza ukaniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuelekeza kwa kuweza kuupata au nikakuagizia ukaupata, ili kuhakikisha kwamba unapata maziwa ya kutosha kwa mtoto wako ambayo ni mchanga, ambao umeweza kujifungua na unatoa labda maziwa hayo upande mmoja au upande wa ziwa moja. Endapo unajiuliza maswali kwamba mambo gani ambayo yatapelekea kwamba uwe na maziwa mengi ya kutosha, yaani maziwa yawe ndi unamnyonyesha mtoto wako mpaka anayaacha, unaweza ukaklik suggestion hiyo hapo ukasikiza video ni vyakula vipi vya kuweza kutumia. Lakini chakula bora kabisa ukiachana na hivyo vingine vyote ni maji ya kunywa kuanzia lita 2.5 kwenda juu, maana tunajua kwamba maziwa 99% ni maji na sio vitu vingine. Kwa hiyo ni vyema kuhakikisha kwamba unakunywa maji ya kutosha. Endapo ukiwa na swali utaniuliza hapo chini, mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako wakati wote. Karibu sana.